Msanii kutokea WCB Wasafi anakwenda kwa jina la Zuchu amefungiwa kuendesha shughuli zote za sanaa Zanzibar. Kwa mujibu wa Jamii Forum, Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar BASIFU limemfungia msanii wa Bongo Flava Zuhura Othman Masoud almaarufu kama Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa visiwani humo pamoja na kupiga marufuku redio na televisheni za Zanzibar kupiga nyimbo zake kwa miezi 6. Imeelezwa Februari 24 mwaka 2024, Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Kendwa, inadaiwa aliimba nyimbo kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Zanzibar. Katibu mtendaji wa baraza Omar Abdalla Adam amesema pia Zuchu ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa baraza na kuandika barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatafanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Iwapo atafanya hivyo, zuio lake litaendelea kwa muda usiojulikana. Hayo ndiyo ambayo yameweza kutokea mjini Zanzibar ambako mwanadada kutokea WCB ameweza kufungiwa kutofanya shughuli zote za sanaa Zanzibar. Ile inayoelezwa kwamba ni kutokana na kile ambacho aliweza kukiimba kwenye pati yake ambayo ilikuwa inajulikana kama Full Moon Party Kendwa, ambapo alidaiwa kuimba na kutoa matamshi ya kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya kule Zanzibar. Katika hiyo siku Zuchu aliweza kuwaponda watu wengi sana ambao wanamnyemelea Diamond, lakini ambao wanatoka nao kimapenzi, na pia aliweza kuwakandia wale ambao walizaa naye kuonyesha kwamba hata wakiwa jirani naye hata wafanyeje basi. Zuchu aliweza kutamka matamshi ambayo yalikuwa ni mazito kidogo, huku akishindwa kumalizia neno hilo ambalo wengi walitafsiri kwamba tafsiri mbaya sana, kwa kuwa mwanadada kama huyo hawezi kutamka maneno kama yale. Lakini Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limeweza kumfungia mwanadada huyo Zuchu asiendeshe masuala yote ya sanaa kutokana na matamshi yake ambayo aliweza kutamka hiyo tarehe, ambayo kwa mujibu wa katibu wa baraza hilo anadai kwamba ni kinyume cha maadili kwa kule Zanzibar. Katika msemo ambao aliweza kusema Zuchu ni maneno ambayo yalitamkwa yaliweza kutrend zaidi, huku wengi wakidai kwamba anawatishia watu ili wasiweze kumnyemelea Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwamba alizaa na wanawake tofauti tofauti, ila kwa sasa yupo kimahaba na mwanadada Zuchu. Hivyo Zuchu akaweza kuwakanya huku akiimba wimbo huo wenye mafumbo ndani yake, huku ukiwa una lugha ambazo hazistahili kwa mujibu wa katibu wa baraza kwa Zanzibar kwamba ni kinyume kabisa na maadili ya Zanzibar.